Hello, mambo vipi Burundi? Kama kawa kama dawa, ni ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Hii ni exclusive interview tena kwa mara nyingine pamoja na Mr. T Tambwe, nikiwa pamoja na mwigizaji mkubwa sana nchini Burundi ambaye anaitwa Ali. Leo tutaweza kuzungumza naye mawili matatu. Basi usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, patakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili uwe wa kwanza kupata notification zote, na nyuma kamera naye Mr. Amini ya karibu sana. Yes, kama nilivyokuambia kwamba nipo naye hapa Mr. Ali, tutaweza kuzungumza mambo mengi sana kutokeana na kazi zake. Mambo vipi bro?
Safi bro.
Mzima?
Wazima kabisa.
Nashukuru sana kuniongea kwenye Indundi TV leo.
Ewa, na hata mi pia nashukuru sana kabisa kunifikiria.
Yeah.
Naam.
Basi tuanze kwanza kuongea na jambo la kwanza, labda ni kutokana kwa upande wa kazi zako ambazo tuliziona zina trend mitandaoni kupitia kwenye channel ya Mugisha Hassan.
Mhm.
Kwa hiyo tulijaribu kuona kazi zako na tulijaribu kutembelea hata kwenye comment fulani fulani, tuliona watu wanakuzungumzia sana sana kivile.
Yes. Mhm.
Lakini ghafla tu tukaja kukukosa kabisa kwa kazi zako kwenye ile channel, hatukujua ilitokeana na nini na maamuzi gani aidha vitu gani ambavyo vilipitika kati ili kwamba wewe ukaamua kujitokea zako.
Naam, kiufupi kwanza hapo unaposema kwamba eti kazi zangu zilikosekana kwa ile chano, mi naweza kusema kwamba hazikuweza kukosekana moja kwa moja kwa sababu unajua katika maisha kila kitu kinakuwa na mwanzo na kinakuwa na mwisho.
Ya mwisho.
Sasa unajua hakuna mtu ambaye anaweza kuwa perfect vitu vyote. Ilitokea tu pakawa matatizo fulani hivi, ikabidi kila mmoja aende kivyake.
Vizuri.
Lakini kinachohusikana na kazi ni kwamba zipo kazi ambazo tulikuwa hatushafanya nao mpaka kwa sasa zingali zina trend kwa ile channel.
Vizuri.
Yes.
Na ukienda kwa upande mwingine kutoka labda kwa nyuma ya uigizaji, tulikuja kujikuta wewe ulikuwa DOP wa Mugisha, ulikuwa unahusika na swala nzima la kushuti na editing vile.
Mhm. Yes. Yes.
Je, toka kiupande wako wewe unaona kwamba ni matatizo gani ambayo yatakuja kujitokeza nyuma yako wewe kwa ubora wa kazi zake?
Mhm. Unajua kila kitu juu ya mjuzi pako mwingine mjuzi. Siwezi nikajisifu kwamba eti nikitoka mambo yataharibika. Mambo yataendelea ipasavyo, ila mi najua kila mtu anakuwaga na ubora wake kwenye kazi.
Yeah. Ndio.
Mi najua ikiwa ikifika wakati ambapo wataona bana, kwa kweli kuna elema fulani tulihomba kwa hapa, najua hiyo haiwezi ikakosa, ila kusema kwamba eti vitafika vinashuka kwa sababu eti mimi nimetoka, mi naona kwamba hiyo haiwezekani. Mi najua kazi itaendelea vile vile.
Yeah.
Kiufupi tu haitaenda kama gisi mimi nilikuwa naiendesha, ila patakuja ingine mfumo bora.
Yeah. Vizuri sana.
Yes.
Na tukitoka kwa upande huo, unaona tukiangalia sana kwenye tasnia aidha sanaa kwa ujumla ya nchini Burundi kwa upande wa music hadi tuingie kwa upande wa filamu.
Yes.
Hivyo vitu tulivizoea sana kwa upande wa music, unakutana msanii yupo kwenye lebo fulani, baada ya hapo anatoka ameanzisha lebo yake au ameingia kwenye lebo nyingine.
Mhm. Mhm.
Labda kwa nikizungumza sasa kwa upande wa filamu, je, unaona ni vitu gani ambavyo wasimamizi wa makampuni fulani ambao vitu gani ambavyo wanastahili kuvifanya wao ili kuweza kulinda ile heshima ya wafanyakazi wao katika kampuni zao?
Kwanza kitu cha kwanza, unajua ukiwa ome porigoriste, sijui kama unanielewa. Kwa Kirundi naweza kusema kwamba umuntu satuntu twanje, yani yule mtu mwenye anapenda vya kwake, yani si sawa. Kwanza katika mafanikio vipo vitu vikumi. Mwa hivyo vikumi naweza nikasema cha kumi cha mwisho, kama unahitaji mafanikio yako we binafsi na mafanikio ya wengine, kwanza wasaidie wengine. Kilichokuja kushinda watu wanapenda wao wafanikiwe, ila hawataki wengine maendeleo wengine.
Yeah. Maendeleo ya wengine. Yeah.
Sasa mimi nikishapenda maendeleo yako, mi kwanza naenda.
Kabisa.
So kwa mfano mtu kama yuko anatembea hivi, yuko anatembea amevaa kanda mbili, alafu wewe ukienda pale ukimkanyaga kwa ile kanda mbili, ye hatoenda na wewe hautoendelea, mwe wote mnabakia pale pale.
Kabisa. Nyote mtasimama ya.
Sasa kwa hiyo makampuni mengine kwanza yajue heshima ya mtu. So kitu cha kwanza tunaona Mr. Tambwe, tunaona kwa mfano Mtu bora au mtu mzuri ni yule mtu ambaye hapendi mimi nikupe 10,000.
Yeah.
Au mimi naenda kule mubenki na kuletea 10,000, ama naenda kule nikavua samaki nikakuletea.
10,000, yeah.
Na kushika mkono na kuonesha bana mimi navua pale.
Kabisa. Navua hapa.
Sawa. Sasa kwa hiyo sisi sote tukishajua hicho kitu, sisi sote tutajikuta tumefika mbali sana.
Yeah. Ya hapo nikikusikia labda ni kwa upande wa samani. Kwa hiyo wale watu ambao unatumika nao lazima uwasamini na wao pia na kuwaona nao ni bora, ndio na wao ndio chanzo cha wewe kufika ile sehemu ambapo unapopataka.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni funzo kubwa sana kwa waigizaji na vile vile hata kwa wale wasimamizi wa makampuni ya uigizaji ambao wanajaribu kufanya kazi zao, ya kwamba ukipenda maendeleo yako penda na maendeleo ya wengine ili nyote muweze kufika kwa pamoja.
Yes. Yes.
Na baada ya kutoka kwa upande mwingine tumeona ghafla umeanzisha kazi zako wewe mwenyewe kama wewe, na kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna watu wengi sana wanazidi kufuatilia kutokana na vipindi labda ambavyo unavifanya kwenye TV fulani hivyo, ambayo tunaona tu link labda wewe ndo utatambulisha vizuri tuweze kukujua. Una malengo gani haswa hadi ukafikia kiwango cha wewe kufungua TV hiyo, na ni lipi lengo lako, ambalo unalokusudia kwa mafunzo ambayo unayotoa kwenye ile channel yako?
Naam, kiufupi mimi chano yangu sio kwamba eti nimeifungua kwa sababu nimetoka kule ama nimeacha mambo ya vile. Chano yangu mimi ilikuwa ishafunguliwa kitambo tu sana. Nilikuwa nishafungua na kipindi niko mwa hizo harakati zingine ilikuwa ingali natumika kidogo kidogo.
Yeah.
Lakini baada ya kuona kwamba hawa tumeshindana kwa matatizo fulani hivi, nikasema hakuna shida, mimi acha nianzishe vya kwangu. Mimi nafikiri watu wengi ambao wanatufuatilia, mimi nafikiri hata Indundi TV wapo baadhi ya subscribers ambao wako tena kule.
Kule ya.
Wameanza kuona kama niko kwenye harakati, lakini mimi zile harakati ninazozifanya si kwamba eti ndio fani yangu. Ile nazifanya kwa malengo fulani kihivi. Mimi kama gisi mimi nakuaga watu wengine nawatakia maendeleo na mafanikio.
Yeah.
Kwa sababu mtu kimtakia mafanikio, basi wewe mwenyewe unaanza kwanza kupata mafanikio, si ndio?
Yeah, ndio.
Watu wengi hawajui kama YouTube inalipa.
Yeah.
Na tayari hapa Bujumbura watu wengi washaanza kulipwa kabisa. Sasa kwa hiyo mimi nikawa nimeanzisha hicho kitu ili kwanza kuandaa mazingira, niandae mazingira, alafu after mazingira yangu yakisha kuwa sawa, nitarudi katika ile naweza kusema talent yangu ya kuigiza afa nini.
Kutengeneza yani, ya. Ule mfumo wako labda ya.
Yes.
Hapo hapo labda kwa upande mwingine ni kwa nini wewe ukupendelea labda, kwa sababu unajua umeanzisha hicho kitu na talent yako mara moja tayari umeshatambulishwa kwa washabiki wako, wanajua kwamba wewe ni mwigizaji wa filamu.
Yes.
Ghafla tu unakuja kuanzisha mambo mengine, baada ya hapo unakuja kuwa kama vile unafunza, unatoa somo kwa watu labda inahusika na maisha sijui ya vijana nini na nini, mambo mengi sana tumejaribu kufuatilia.
Yes. Yeah.
Ni kwa nini wewe huyo mfumo ukupendelea mara moja kuingiza kwenye filamu ukaamua kwanza kutengeneza hiyo njia? Hapo kati kulikuwa tatizo gani?
Na mimi nafikiri hilo ni wazo ambalo unanipatia wewe hapo.
Ndio.
Nafikiri muda upo wa kunani Kiswahili hichi.
Kukitengeneza hicho yani.
Yaani kutengeneza hiyo fikra ambayo unanipatia.
Yeah.
Mimi nafikiri siku zinavyoenda nitazidi kufanya, lakini kile kitu mimi nakifanya ili nieneze condition ambazo zinahitajika ili mtu aweze kuna
Hapo hapo kwanza, kwa nini wewe kwenye talent yako ile uigizaji, kwa nini huwezi kujiamini ukasema kwamba hivi vitu vyote unaweza kuvieneza? Kuna kitu gani hapo ambacho ulikiogopa labda?
Unajua kila kitu inabidi kwanza kujiandaa. Mimi nafikiri katika suala la kuigiza, mimi naweza nikasema kwamba pako ulemavu fulani nilikuwa nishapata, kwa sababu mimi uigizaji nilianza toka mwaka wa 2009 nikiingizwa tena na Mugisha, ushaona.
Yeah. Kitambo sana yani.
Lakini sasa baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa nani sehemu tofauti, yeye Bujumbura na mimi niko zangu Milimani. Sasa mimi kule nilikuwa nikifanya na mimi ya kwangu, tena nilikuwa nikifanya kazi nzuri, ila tatizo mimi nafikiri huko Bujumbura watu wenye walijua kazi zangu ni wadogo sana, kwa sababu pako kale ka kitu kenye inatoka Milimani hapa Bujumbura kusema kitusue ni vigumu.
Yeah. Inakuwa shida. Sio Burundi tu lakini sehemu zote.
Lakini ukienda kule Muhinga, mimi nafikiri kazi zangu
Watu jina lipo. Yeah.
utazijua.
Yeah.
Na nikakutana kwamba Kazi ya uigizaji ni kazi kwanza ngumu, ni ngumu kidogo. Kwanza inahitaji kwanza kukaa chini, unapiga kalamu.
Kuandika.
After that unatengeneza mazingira swala la location.
Location.
Alafu kitu kingine unakutana, kwa mfano kama mimi hapa Bujumbura ni vigumu sana kusema nipate location. Kwa mfano kama Tambwe, anapata location nzuri kabisa ukitizama hivi, kumbe nakutana ni ma connection hivi tofauti.
Yeah.
Sasa mimi nikakutana nikiingia moja kwa moja hivi naweza ikanisumbua, itabidi sasa nitengeneze mazingira kihivi hivi fulani hivyo, ila nikasema siwezi nikakaa, acha nitengeneze hivi taratibu, nikaingia mwa ule mfumo ili mradi watu wanizoee zoee, kwa sababu hata vile kwenda mbele ya kamera kuzungumzia watu vile
Moja kwa moja inaleta usumbua. Ni vigumu sana.
na wenyewe ni kuigiza pia.
Yeah.
Yes.
Hapo hapo labda nikiingia kidogo tukipenya kwenye mafanikio, kwa sababu hapo nimekufuata vizuri. Kuna jambo kubwa ambalo umeliongea, umesema kwamba unatafuta connection, labda upate location nzuri au vitu, kwa sababu ya uwezo.
Yes. Yes, hata uwezo pia. Yes.
Sasa hebu tuingie kwenye mafanikio. Toka uanze hivi vipindi vyako ambavyo unavifanya kwenye TV yako, lakini haujataja jina na kuna watu ambao wanaisubiria hilo jina.
Yes.
Kwa hiyo hebu tuambie ni connection ngapi ambazo umeshazipata na kusema kwa sasa nikiingia hata kwenye location siku fulani nina uwezo wa kupata kila kitu ambacho ninachokitaka kwenye movie yangu.
Yes, mimi nafikiri kwanza acha nikuje hicho cha kwanza cha nimesema kuna watu ambao wanasubiria.
Yeah.
Kwanza mimi channel yangu inaitwa Ashaly TV.
Yeah.
Yaani nilihusisha jina langu na la mke wangu nikabi.
Hongera sana mzee.
Yes, asante sana. Nikabi yani nikabi mix kwa pamoja.
Kwa mix pamoja.
Yaani ndo nani? Kwa sababu na yeye yuko katika miongoni ya watu ambao walisaidia sana yeye katika kuiendelesha.
Ashali TV. Hiyo ni kawaida mzee, kwa sababu tunajua hata nyuma mafanikio yetu sisi kuna wanawake huko.
Yes. Naam. Kidogo nikumbushe, ulikuwa umesema kwamba
Swali ni hili, kutokana na mafanikio, kutokana na connection ya
Aha, sawa sawa kabisa. Mimi nafikiri kwa kweli kicho cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapajapita siku nyingi, kweli nimepata connection nyingi ukitazama nje ya nchi, watu wengi wananipigia simu na wananisupport kwanza. Wananisupport kwanza toka nitangaze kama nikatangaza rasmi, kwa sababu mimi nilikuja kutangaza rasmi na maliza mwezi mmoja nishatoka. Toka nitangaze rasmi kama nishatoka, utafikiri Mungu ndo alifika na kufungua pazia.
Baraka yani.
Bwana, nikaanza kupata contact nyingi. Wako wengi ambao wako wananisaidia. Mimi naweza nikasema ziko zingine ambazo siwezi nikazizungumzia hapa kwa sababu wako vitu vingi ni privé. Ushaona?
Yeah.
Nikasema siwezi nikavizungumzia kwenye media ama nini, lakini zipo contact nyingi ambazo zishatokea. Kwanza mimi toka nitangaze rasmi, IHURIRO TV ndio ikafika nani inanichukua.
Vizuri sana.
Tunasikia kama poko.
Kwanza hapo na hapo tukigonga, kwa sababu hiyo ndio ni connection kubwa ukitazama.
Yes, yes.
IHURIRO TV tunawafahamu kwamba wanasimamia swala nzima la comedy.
Yes.
Yeah, wanapiga sana comedy. Hebu tuambie sasa, kwa sababu tumeshasikia kuna talent kubwa mbili ambazo ulikuwa ukizifanya wakati upo kwenye kampuni ambayo umeachana nayo.
Yes.
Moja ulikuwa DOP na nyingine ulikuwa kama mwigizaji. Hebu tuambie, kwa sababu unajua mtu kuingia kwenye IHURIRO TV kutoka huko na kwenda huko inamaanisha kwamba kuna hela za zaidi ya ile kampuni ambayo ulikuwa iko mwanzo.
Yes.
Hebu tuambie sasa, ni vipi huko mzee, mkataba ulikuwaje na hadi gari tayari au ndo tunasubiria kwenda kuichukua?
Lakini hatuwezi tukakatika tamaa. Masuala ya gari hayo ni ya huko mbeleni. Kwanza tutumike kwanza.
Kabisa.
Ndio. Na kuhusu masuala ya mkataba, ni kweli inabidi mtu asibakie pale pale. Inabidi unaonesha kitu fulani, kwa sababu mtu akishajifikiri kukuchukua wewe Tambwe akuweke mkitu chako, ni kwa sababu anakuwa amekuamini na amesha kuona emo kitu fulani kama unaweza.
Yeah. Yeah.
Sasa anakuwa anajua bwana, huyu mtu mimi nikimwachia nje huyu, kuna vitu, baadhi ya vitu vyenye vimo ndani ya vitanisaidia mimi.
Vitakuwa viko ndani yake, vitanisaidia mimi. Yeah.
Sasa itabidi na yeye ajipange kukuchukua. Sasa mimi kwa hilo swala naweza nikasema kwamba kuna kitu fulani wameongezea, lakini siwezi nikakizungumzia mbele ya watu.
Hebu tuambie, kuna usumbufu.
Yes.
Nikifuata maneno, kuna usumbufu hapa. Ashaly TV tayari imeshaanza kutumika.
Aha.
Kipindi ambapo ulikuwa kwenye ile kampuni Ashaly TV ilikuwepo, lakini ilikuwa bado haijaanza kutumika.
Yes.
Sasa hivi umeenda tena IHURIRO TV.
Yes.
Je, unaamini kwamba Ashaly TV kabisa itatembea kama vile ulivyofikiria au itapunguza tena?
Yes. Mimi nafikiri kama kawaida gisi nilivyokuambia, watu wanazidiana.
Yeah.
Watu wanazidiana. Gisi mwanzo nilikuwa mumurishamo, yes.
Kwenye kampuni fulani, yeah.
Nilikuwa nikiwa Niko cameraman editor.
Yeah.
Tatu nakuwa designer. Nne nakuwa muigizaji pia.
Mwigizaji.
Ushaona?
Kabisa.
Lakini nikajikuta kwamba kuna vitu fulani niko na bimix. Ila nikasema ili kosa sitarudiaka.
Kabisa.
Nilipoingia Muhuriro na penyewe si wanaigiza pia.
Yeah.
Tena mimi niko capable ya kuigiza mambo yote. Mimi naweza nikaigiza comedy, naweza nikaigiza sinema hizi za kawaida.
Serious ya.
Yes, nikapiga kabisa. Lakini nikasema hii siwezi nikaingia.
Hebu wape kidogo comedy kama hiyo.
Yes. Hiyo mimi nafikiri wewe inabidi na wewe si mwigizaji hapa.
Siku nyingine.
Lakini kama nataka tuigize tuigize.
Mimi ndio nimesema kwamba na mashabiki zako wakusikia kule.
Yes, hiyo hakuna shida. Mimi nafikiri swala la comedy siku tutaanza rasmi katika channel yangu, wataona kama kweli tunaweza kuigiza makomedy, kufanya nini kila kitu.
Vizuri sana.
Naam. Huku nikasema wana mimi sitarudi tena kumix vitu.
Kumix vitu hivi. Yeah.
Hapa Muhuriro kitu nilifanya, nilienda nao nikasaini mkataba wa ku cameraman na ku edit sometime na design.
Edit.
Ushaona, nikakataa kubi mix.
Mix ya.
Kwa sababu wale tumesaini nao mkataba, sio kwamba eti ni mkataba ule.
Wa kukuzuia labda kufanya mambo yako.
Yes, yani mimi nafanya kazi zao
ASHALY TV napiga kama kawaida.
na inapiga kazi zao, na baadhi ya vitu natumikisha vifaa vya huku huku, kweli wananipatia, hakuna shida yoyote.
Kuna neno ambalo umelizungumza la kumalizia malizia hivi.
Yes.
Kuna kikubwa ambacho umekizungumza, umesema kwamba sijui TV ile ASHALY TV ni wewe na mkeo ya mna mix.
Yes.
Hebu tuambie ni plani gani, kwa sababu ukitazama sana kwa waigizaji aidha kwa watu wengi ambao wana ndoto kama zako, ni wengi sana wamefeli kwa sababu ya hilo. Wanasikia wanakuambia kwamba ukimix kazi yako na mwanamke tayari kabisa umeharibu kazi yako. Hebu tuambie ujasiri gani ambao umeusimamisha mbele yako kwa kutegemea kwamba hautawaangusha mashabiki wako kumhusisha mke wako katika kazi zako.
Hiyo mimi nafikiri hii kwangu haina tatizo. Mimi nafikiri washabiki wenye wananifuata si kwamba wananifuata kwa sababu zao fulani. Wananifuata kwa zile kazi ambazo nawafikishia. Si sawa?
Vizuri.
Na kuhusu mke wangu ni kwa sababu na yeye ni kitu ambacho nilikutana yeye, ni kipaji chake.
Kabisa.
Ni kipaji chake. Lakini sawa na kipaji chake, na yeye pia yuko katika miongoni mwa watu ambao wako multi talent kama mimi. Yuko na talent nyingi kichwani.
Vizuri sana.
Ukimtia huku anapiga, ukimtia huku anapiga. Hata taku yeah.
Yaani hata kushuti anaenda shuti.
Yaani yeye, mimi naweza nikakwambia kwamba yuko miongoni ambao walikuwa wakinifanyia edit kupitia simu. Naona anachukua simu ananifanyia montage. Wakati mwingine sisi tushazoea kama montage zinafanywa kwenye computer.
Kwenye kompyuta. Yaani ndio akakufunulia hicho kitu kama kipo.
Yes, yeye anafanya mle. Ndio maana kama umekosa mashini simu iko, unapiga.
Unapiga.
Tayari kitu kimetoka njiani. Sasa kwa hiyo nikasema kwamba huyu mtu mimi nikiwa naye hapa pembeni yangu tutafika mbali.
Hongera sana. Kwenye ubavu hapa kabisa.
Yes.
Yes, kama ulivyosikia huyu ni Mr. Ali, ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi, vile vile ni cameraman na editor. Anafanya kazi kwenye kampuni yake saa hizi inaitwa ASHALY TV, na hiyo hiyo ndio jina la channel yake. Na kwa upande mwingine anajihusisha na kazi kwenye IHURIRO TV kama cameraman, editor na designer. Kwa hiyo neno moja kwa washabiki wako.
Na mimi nafikiri kwa washabiki wangu ambao ni washabiki wa Indundi TV, nilikuwa nawaombeni, tembeleeni channel yangu ASHALY TV, mtazame vitu ambavyo viko pale, na ikiwezekana muache pale subscribe na comment, mtakuwa mmefanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Nikiwaambia kwamba siku za usoni nawaletea sasa kazi zangu rasmi ambazo zinahusika na uigizaji wa filamu na comedy, mambo ya hivyo.
Kabisa.
Naam.
Yes, tunashukuru sana. Ni ndani ya mjengo wa Indundi TV kama kawaida katika kipindi chako cha You Know About Movie, na najua umejua mambo mengi sana kutokeana na kazi za Mr. Ali na vile alivyoanza uigizaji wake wa filamu toka mwaka 2009 akiwa pamoja na Mugisha hadi sasa ameamua kujifungulia mambo yake na amewakaribisha kwenye chaneli yake. Basi tunashukuru sana, usikose ku like na ku comment kwenye channel yetu. Karibu sana.